Swali la mwisho la Mheshimiwa Paulina Filipo Gekul, mbunge wa Babati Mjini. Uliza swali lako tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Niulize swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni azma ya serikali yetu na ni sera ya serikali yetu kuwapatia wananchi maji safi na salama, lakini kwa bei nafuu. Nafahamu pia mchakato wa serikali kupandisha bili za maji kupitia mamlaka za maji kufanya public hearing na mwisho EWURA waweze kufanya maamuzi ya bili hizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, EWURA wamemaliza mchakato. Bahati mbaya sana maoni ya wananchi hayajazingatiwa. Bili hizi za maji kote nchini zimepanda kwa zaidi ya 80%. Mfano, mtumiaji wa maji nyumbani alikuwa analipa unit moja kwa shilingi 1195. Imepanda kuanzia hapo mpaka 1800. Naomba nifahamu kauli ya serikali juu ya ongezeko hili la zaidi ya 80% ya bili za maji nchini, wakati wananchi waliomba kwamba bili hizi zisipande.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ufafanuzi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Gekul, mbunge wa Babati Mjini kama ifuatavyo. Azma ya serikali katika kutoa huduma mbalimbali nchini bado ni njema na inawaangalia uwezo wa Tanzania mpaka yule mwananchi wa chini kuwa anaweza kumudu kugharimia gharama hizo kwa uwezo wake wa kifedha. Umeeleza huko mchakato unaendelea na umeishia mahali ambako gharama zimepanda kwa 80%. Sisi serikali tumetoa mamlaka kwenye hizi agents, wakala, ili kufanya mapitio, na mapitio hayo lazima yaangalie uwezo wa wananchi wenyewe nchini ili wawezeshe wananchi kupata huduma hiyo kwa urahisi. Sasa nimepata taarifa kwamba EWURA na Wizara ya Maji kupitia wakala wamekaa vikao vyao na sasa wameshapeleka, wameshapata, wameshatoa taarifa ya mwisho ya gharama hizo na zimefikia kwa kiwango kilichokitaja ambacho kimepanda kwa 80%. Lakini utaratibu serikalini ni kwamba baada ya kuwa maazimio hayo yamefanywa, wanatoa taarifa serikalini. Nashukuru kwamba umetuambia hilo na tumepata taarifa kwamba hata wadau hawakuweza kupata fursa ya kusikilizwa. Kwa hiyo ni jukumu la serikali sasa, baada ya kupata matokeo yale, baada ya wao mjadala wao, wataweza serikalini tuone kama je, viwango walivyotoa vinawezesha Watanzania kupata huduma hiyo, na tutakapogundua kwamba hawawezeshi kupata huduma hiyo, basi serikali itafanya maamuzi mengine dhidi ya hiyo. Kwa hiyo nikutake ufanye subira, EWURA walete matokeo ya vikao vyao na mapendekezo yao, serikali itafanya maamuzi kupitia kushirikiana na Wizara ya Maji. Tukishapata taarifa hiyo ya mwisho, ndio itakuwa ndio bei ambazo zitakuwa zinatumika na mamlaka hiyo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Muda wetu wa nusu saa umeisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa heshima uliyotupatia kuweza kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana sana sana.